Kwa muda mrefu, kaunti ya Kilifi imekumbwa na changamoto katika sekta ya elimu kama vile ukosefu wa miundombinu, umaskini na uhaba wa walimu. Lakini shule moja mjini Malindi inatumia mbinu mpya za kutoa mafunzo.
Ready to learn?
Shule ya Learning Hub katika mtaa wa Kijiwetanga imekuwa ikitumia teknolojia ya akili bandia au artificial intelligence katika kuwafundisha na kuwatathmini wanafunzi. Kuanzia Oktoba mwaka wa 2022, shule hiyo imekuwa ikitumia mtandao wa elimu unaofahamika kama Century Tech kutoa mafunzo yanayozingatia mahitaji ya mwanafunzi binafsi.
Each and every learner has got an account, and I can trace from home or from any other place so long as I have a digital device and it is internet enabled.
Shule hiyo ilianzishwa miaka 7 iliyopita ili kuwadhamini wanafunzi kutoka makao ya watoto yatima ya Imani. Ada inayolipwa na wanafunzi wanaojidhamini inaiwezesha shule hiyo kuwafadhili watoto wasiojiweza.
We got it, and through that we rolled it out as a pilot project, and fortunate enough, it worked for us nicely.
Kulingana na Faraj Nanzala ambaye ni mwalimu katika shule hiyo, mtandao huo umeimarisha matokeo ya wanafunzi kwa kuwapa muda zaidi wa kukamilisha mazoezi yao.
We had a total of 25 learners. This year, 2023 January, we enrolled other learners. Last year it was kind of a pilot program because we didn't have enough resources. But with the impact that we saw, we didn't have any other choice but to onboard all other classes, and therefore as at now we have grade 3, grade 4, grade 5, grade 6 and grade 7.
If at all I'm at home with my laptop, I just open, I go through it, I can see this one has attempted, this one has not. And then when I come back to school, I just tell them the ones who have done it and the ones who have not.
Century Tech pia imewarahisishia masomo wanafunzi wanaoishi na ulemavu. Maxwell Imani mwenye miaka 12 aliweza kuendelea na masomo yake akipokea matibabu nchini Italia.
I can log in and I can write and I can do everything that others they are doing.
I was with him in the hospital, but no stress. I could monitor what he's doing. He had more time, that's why you can see the shirt is really up. He had more time to do his work, and he can do the same way the other children are doing, no matter where he is, no matter the place.
Wenzake Maxwell wanasema kuwa teknolojia hiyo imeondolea mzigo wa kubeba vitabu vingi na kufanya elimu kuwa jambo la furaha.
Digital skills help me to understand about the digital world. It's usually very important because right now the world runs on digital devices.
And I've used it to learn more in mathematics and English and also in science.
I learned to understand more through the videos or remember cards or the slideshow.
Muriel Adhiambo, runinga ya K24.